Wadi nambari 8 katika hospitali ya rufaa ya Kapsabet anaonekana kalemewa na maumivu ya kipigo. Kennedy Kipchumba Kogo mwenye umri wa miaka 25 haamini kwamba sima ndiyo iliyomponza akalazwa hospitalini badala ya kuwa nyumbani akijumuika na wenzake msimu huu wa Krismasi. Yote yalianza Jumatatu jioni alipotembea kwa nduguye wakati wa chakula cha jioni, akapata sahani ya ugali wa nduguye imeandaliwa mezani ikimsubiri. Lakini kwa kuwa alikuwa na njaa, hakuwa na cha kumzuia kuishtaki njaa hiyo, na kakaka aliporejea na kumpata kimega matonge ya ugali wake, vita vikaanza.
Akakuja kuniambia si tunalazimisha bibi wangu akutengenezee sapa. Akakimbia kwake akatoa mti yenye ilikuwa na hook tatu, akatoa akanichapia.
Alijeruhiwa kwenye viungo mbalimbali vya mwili. Baada ya kukaidi uchungu usiku kucha, akalemewa ilipowadia asubuhi. Ni mjombake aliyemleta hospitalini akiwa hoi.
Akanieleza ya kwamba alienda kwa nduguye kuiomba chakula, lakini punde tu mambo ikaharibika na Kipchumba akaanza kupigwa na nduguye.
Akakuja tena anakombanisha mimi ati mimi sijali, hata sikuwahi tena, tunaendelea na wewe, si ati unanichezea.
Wenyeji wa kijiji cha Kaptel, Nandi, wakighadhabishwa na tukio hili.
Kama ni chakula yenyewe haifiki kiwango kama hicho ya kuua mtu, hiyo ni jambo mbaya sana.
Kipchumba sasa atalazimika kusalia hospitalini na huenda akaruhusiwa kurejea nyumbani baada ya sikukuu ya Krismasi atakapopata nafuu. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.